Unajua udhaifu ulioingia ndani mwangu baada ya kupigwa, ndio umenipa mateso, huzuni na kilio nilicho nacho leo. Inua juu macho yako sasa, inua juu macho yako, tazama juu, inua juu macho yako, tazama juu. Mungu wangu na Baba yangu, tazama watu hawa waliopigwa, wamepigwa Jehova, wamepigwa, wamepigwa. Sababu Mungu unasikia kila mmoja anachokisema. Hakuna amani moyoni mwake, hakuna furaha kwenye ndoa, hakuna amani katika afya yake, hakuna uzima ndani ya mwili wake. Naamuru kuanzia sasa pepo, naamuru kuanzia sasa pepo aliyekuwa ndani ya huyu mtu, toka, toka, toka pepo, fumba macho yako, toka pepo, toka, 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 toka pepo, toka, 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 toka pepo, toka, pepo, toka, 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 toka pepo, toka, toka, pepo uliyekuwa umeingia ndani ya maisha ya mtu, toka, pepo, toka, pepo, toka, pepo, toka, pepo, toka, pepo, toka, toka, toka pepo, toka mara moja, achia huu mwili pepo, toka, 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 toka pepo, toka, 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 toka mara moja, toka, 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 achia huu mwili, toka, chale zilizokuwekwa ndani yake, toka, pepo, toka, pepo, toka, waliokuwa wameweka sumu, waliokuwa wameweka sumu, sumu ndani ya mwili, toka, toka, sumu iliyokuwa ndani ya mwili wa huyu mtu, toka sahi, toka mara moja, toka mara moja, toka mara moja, pepo, toka, pepo, toka, pepo, toka, magonjwa yaliyokuwa ndani ya mwili, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 uchawi, uganga, toka, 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 pepo, toka, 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 achia tumbo, toka wewe, toka, toka, hata sasa ni Ebeneza anatenda, toka, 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 achia mwili wa mtu, toka mara moja, toka mara moja, fire, rebo chapa pa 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 pa, rebo sikerebo raba chapa pa, rekete te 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 rebo sapa, toka. Shata papa rabusi kalia wachatara baba. Baba, tunaingia mwisho wa mwaka, watu hao wanahitaji kufunguliwa, wanaingia wakiwa salama. Pepo liye ndani mwao, toka, toka, achia mwili wa huyu mama. Kwa umri huu Bwana anahitaji aone wajukuu zake. Achia, achia pepo, toka, toka ndani ya mwili, toka ndani ya mwili, toka ndani ya mwili, toka ndani ya mwili, toka ndani ya mwili. Kwa jina la Yesu. Kuna jambo bado linatikisa ndani ya mwili. Nasema luka luka juu utoke, luka luka juu utoke. Jini aliye ndani toka, jini aliye ndani toka, jini aliye ndani toka. Luka utoke mara moja, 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 luka utoke mara moja. Nawasha moto kuanzia chini, nawasha moto kuanzia chini, nawasha moto kuanzia chini, nawasha moto kuanzia chini. Toka ndani ya mwili. Nawasha pa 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 pa. Ribo shata ta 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 ra pa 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 pa. Raba shita ta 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 ta. Reke te te rebo sa pa pa. Reke te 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 te. Reke te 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 Ribo shaka pa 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 pa. Achia huyu mtu sahi. Achia huyu mtu sahi kwa jina la Yesu. Achia huyu mtu kwa jina la Yesu. Achia huyu mtu, achia huyu mtu. Achia huyu mtu Jehova. Mwachie sasa hivi kwa jina la Yesu. Mwachie, hata kufa na ngiri. Hata kufa na ngiri tena kwa jina la Yesu. Hautakufa na ngiri asubuhi ya leo. Hautakufa na ngiri tena. Hautakufa na ngiri tena. Uzao wako achiliwa. Achiliwa mara moja. Achiliwa mara moja kwa jina la Yesu. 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 Acha. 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 Achia tumbo. Achia baraka zake. Achia baraka zake. Achia baraka zake. Achia baraka zake Jehova. Achia baraka zake sahi. Achia baraka zake sahi. Achia baraka zake sahi. Achia baraka zake sahi. Mwachilie mara moja. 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 Ribu chapa pa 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 pa. Achia huyu mtu. Achia huyu mtu mara moja. Achia huyu mtu mara moja. Na Yesu nakuamuru na kushika sikio lako toka, na kushika sikio toka, toka ndani ya mwili, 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 toka ndani ya mwili. Kwa jina la Yesu, figo zilizoumwa ndani ya mwili, figo katika mwili, kuanzia hivi sasa, kuanzia hivi sasa, dialysis ya Yesu inafanya kazi. Dialysis ya Yesu Kristo inafanya kazi. Figo rejea katika uzima, figo rejea katika uzima kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa kutikisika ndani mwako kuanzia leo asifanye kazi tena. Roho wa kutikisika ndani mwako kuanzia leo asifanye kazi tena, asifanye kazi tena. Naamuru, naamuru mara moja, naamuru mara moja, naamuru mara moja, naamuru mara moja, naamuru mara moja. Roho wa kutikisika ndani mwako toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pepo, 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 uwe na aibu. Pepo uwe na aibu. Utamwingiaje mwanamke mtu mzima namna hii? Pepo uwe na aibu. Pepo uwe na aibu asubuhi hii. Jua bado halijafika saa 6. Mwachilie huyu mama, mwachilie huyu mama, mwachilie huyu mama, mwachilie mama mara moja, mwachilie mara moja. Haya, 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 majini, majini saba wote toka, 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 toka. Toka kwa jina la Yesu. Jini saba wote toka. Jini saba wote toka. Toka kwa jina la Yesu. Haya, wewe. Achia, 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 achia mara moja, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia, achia huyo mtu, achia huyo mtu kwa jina la Yesu, achia sasa hivi, achia, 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 achia mara moja, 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 achia mara moja. Haya, pepo la umaskini toka ndani ya mwili, pepo la umaskini toka, pepo la umaskini toka, pepo la umaskini toka, pepo la umaskini toka, pepo la umaskini sasa, sasa, sasa ni pepo la umaskini atoke, pepo la umaskini atoke sasa, pepo la umaskini atoke, pepo la umaskini atoke, pepo wa kuzuia karama toka, pepo toka, na kuita wewe pepo, achilia, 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 ya chini, toka, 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 toka ndani ya watu hawa, toka ndani ya watu hawa Jehova, toka, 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 pepo, toka, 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 toka. Wanaingia 2021 wakiwa wazima, wanaingia 2021 wakiwa baraka. Toka mara moja, toka, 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 pepo wa umaskini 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 toka, pepo wa kuzuia watoto kwenda shule, achilia kinywa, achilia akili, achilia kinywa. Jackie nakuita ukajitambue sasa mara moja, ukajitambue sasa mara moja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ukajitambue na akili yako irejee, akili yako irejee mara moja, akili yako irejee mara moja, akili yako irejee mara moja. Naita jina la Jacqueline, naita jina la Jacqueline, rejea mara moja kwa jina la Yesu, rejea mara moja uende shule, rejea mara moja uende shule, rejea mara moja uende shule. Hakuna jambo gumu kumshinda Bwana. Naliita jina la Yesu aliyezaliwa na Yusufu, aliyezaliwa na Maria, Yesu mwana wa Daudi, ingia katika maisha yake na mtuma malaika Mikaeli akapigana hii vita, ataishinda asubuhi na mapema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna uganga wala Hivi sasa nakuita ukarejee, nakuita ukarejee kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia sasa uganga unarejea, uganga wao unarejea, uchawi wao unarejea, majini wao wanarejea, mapepo wao wanatoka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Achia huyu mtu sahihi, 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 achia huyu kijana. Roho wa kuvuta bangi asiingie ndani. Roho wa kuvuta bangi asiingie ndani tena. Roho wa kuvuta bangi asiingie ndani tena. Roho wa kuvuta bangi toka. Roho wa wizi toka. Roho wa wizi toka. Roho wa bangi toka. Roho wa bangi toka. Roho wa bangi toka. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia leo roho wa maskini atoke. Roho wa magonjwa mwilini mwako atoke. Roho wa maskini na magonjwa toka. Toka, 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 toka. Toka, toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Toka, toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Roho uzima ingia ndani ya huyu mtu. Ingia ndani ya huyu mtu roho uzima. Ingia ndani ya huyu mtu roho uzima. Ingia ndani ya huyu mtu roho uzima. Magonjwa na roho ya umaskini yote toka. Toka mara moja kwa jina la Yesu. Toka mara moja kwa jina la Yesu. Toka mara moja kwa jina la Yesu. Mungu hujawahi kusema uongo. Mungu hujawahi kusema uongo. Operation ya umaskini toka. Operation ya umaskini toka. Operation ya umaskini toka. Aga, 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 aga. Aga utoke, aga utoke, aga utoke, toka, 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 toka. Rawa pa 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 raba sha ta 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 ta. Riki si ti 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 ri uru shinda raba ba sha ta ba ba. Renda raba sha pa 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 pa. Riki si ti ri usika. Riki ri uru si ta ra uru si ta ra wa ma nanda. Ri shinda raba shindi ri uru uru ri shinda raba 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 inda raba raba. Inda raba raba inda raba raba inda raba raba inda raba raba inda raba. Rikiri uru shinda raba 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 raba. Raba sha pa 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 raba sha raba ba raba sha. Rikiri uru rikiri. Achia, achia magonjwa, aga, aga utoke pepo, aga utoke pepo. Chia maisha mwanamke huyo, chia maisha mwanamke huyo kwa jina la Yesu. Chia maisha huyo mwanamke, chia maisha huyo kijana, chia maisha huyo mtoto, chia maisha yake kwa jina la Yesu, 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 chia maisha huyo binti aingie kwenye ndoa, aingie kwenye ndoa. 2021, 2021 mwezi wa 9, Bwana binti huyu anaenda kuolewa, anaolewa, piga makofi, anaolewa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho kataa shule, roho aliyekuwa anaondoa karama ndani mwako atoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Saa ya maombi ikifika utajua sasa nabii anaingia kwenye maombi. Leo ndiyo siku ambayo Mungu amenipa kibali cha kuombea watu. Leo nitakugusa kwa mkono wangu. Leo nitakugusa kwa mkono wangu. Unapoingia 2021 unaingia na mkono wa nabii ukiwa unatembea katika maisha yako. Sema, e Bwana Yesu, kuanzia leo mkono wa nabii unaponigusa, mkono wa shetani hautanigusa tena. Sema amen. Tena tena, napona HIV. Asante. Kwamba utaambatanishwa na tauni hata utakapokwisha kuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Mtu yeyote yule aliye na magonjwa huwa hana uwezo wa kumiliki, kwa sababu kile anachokitarajia kukipata na kile anachokipata Ndicho anachokipeleka kwenye matibabu. Kwa hiyo tabia mojawapo ya umaskini ni mtu anayeambatana na magonjwa mengi. Na tabia mojawapo ya familia maskini ni familia isiyoisha kuwa na magonjwa. Kwa 2021 ni mwaka ambao kwenye familia kwa mtu mmoja mmoja, Roho wa Mungu sisi wana Soja Mega, wewe unayenitazama, Mungu ametoa kibali cha watu kupokea uzima na magonjwa kuondoka ndani ya majumba yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema, Mungu uliye hai, 2021 mimi na uzao wangu magonjwa tunayaacha hapa, tunaondoka na uzima. Sasa nataka nikupe mbinu za kutumia 2021 usiwe na magonjwa mengi. Namba moja, punguza au acha kabisa kuwaelezea watu taarifa zako. Punguza au acha kabisa kuwaelezea watu taarifa zako. Kwa nini? Unaowaelezea taarifa zako, unaowashirikisha mambo yako, ndio wengine ni maadui zako. Na nimekuwa nikiona hapa watu wanapokuja kwenye unabii, unakuta mtu aliyemfanyia jambo baya ni yule mtu ambaye alimwamini akaenda kumshirikisha mambo yake. Wamama wengi wamerogwa na wamama majirani zao. Wasiozaa wengi wamerogwa na majirani zao baada ya kujua taarifa zao kwamba fulani amepata mchumba sehemu fulani. Unapoambia tu wenzako nimepata mchumba sehemu fulani, anaangalia mbona mimi wa kwangu hawaolewi. Kama ni binti anaangalia mbona mimi siolewi. Anakuendea kwa mganga. Kitaka 2021 uone ni mwaka wa furaha kwako na mwaka wako wa kufanya mambo makubwa. Naongea hivi sio mimi, ni nabii wa Mungu anayesema. Punguza idadi ya marafiki katika maisha yako wasiokuwa na umuhimu. Mwambie jirani yako, punguza idadi ya marafiki katika maisha yako, bali wengine wote wapende. Kuna utofauti wa kumpenda mtu na kumfanya mtu awe rafiki. Nayapenda sana maisha ya watu wa Ulaya. Kila mtu ana hamsini zake, lakini ni marafiki. Tanzania tunafanya vibaya sana. Rafiki yako anaingia mpaka chumbani kwako na kulala na mume wako. Rafiki yako anakwenda kupumzika kwenye chumba cha watoto wako. Kumbe nyie mnapokwenda nje, yeye anaanza kata vipande vya nguo za watoto. Nimemwona mama mmoja kaja hapa, alimkaribisha rafiki yake mwaka jana mwezi wa 4, akamuingiza chumbani kwa watoto mchana kweupe, yule rafiki yake akaenda kulala. Kumbe hajalala, kasubiri wametoka nje, kafunga mlango, kakata nguo za watoto za shule. Watoto wa yule mama wote wanne wamekataa shule kwa wakati mmoja. Mmoja yuko chuo kikuu mwaka wa 3 anasoma engineering. Mwingine yuko Muhimbili, kauma macho kama kipofu. Mwingine anasoma form 5, kakataa shule, kachukua kisu kamchoma mwalimu. Mdogo yeye akawa anakaa nyumbani, yuko darasa la 7, anashika panga, anamwambia baba na mama, kama nyie ni wanaume na mama, kama kweli wewe ni mwanamke, njoo unishike. Angalia, ndani ya mwezi mmoja mtoto mmoja kawa kichaa, mmoja nyumbani si kichaa aumwi, ila akawa jeuri, mwingine kapofuka, mwingine kahamia kwa mwanaume. Mtoto umempeleka Shule ya boarding, yuko form 3, katoroka shule, kaenda kwa mwanaume. Matukio yote kwenye familia yako yamefanyika ndani ya mwezi mmoja. Mama kaumwa moyo, baba kaumwa figo. Sababu ni nini? Kuna wakati mpende sana binadamu kama unavyoipenda nafsi yako, lakini mwekee mipaka asikujue wewe ni nani. Mwache Mungu akujue, kwa sababu ndiye aliyekuumba. Ukitaka kufanikiwa, anayesema si Nyakia, ni Nabii Nyakia, ni Roho wa Mungu aliye ndani mwangu ndiye anayesema. 2021 ukitaka kufanikiwa, punguza idadi ya watu unaoongea nao juu ya mambo yako muhimu. Punguza idadi ya watu unaowashirikisha mambo yako. Jambo la tatu, binadamu wanatakiwa wakuone kwamba unaishi, ila wasijue unafanya nini. Andika hilo. Binadamu wanatakiwa wakuone kwamba unaishi, ila wasijue kwamba unafanya nini. Watakapojua unafanya nini, kile unachokifanya ndicho wanachochukia. Hayo ndiyo mafanikio yako, ndicho kitakuwa chanzo cha wao kukuumiza wewe. Wengi hapa mmeumizwa si kwa sababu watu hawapendi, ila ni kwa sababu walijua unafanya nini, kwamba unakwenda kuwazidi wao. Kwa nini wewe? Ni ile roho ya kwa nini yeye, kwa nini yeye na sio mimi? Kama unamwamini kwamba Mungu yupo, amini kwamba uchawi upo. Na kama unaamini kwamba Yesu yupo, Yesu anaishi, amini kwamba mapepo na majini wapo wanatumwa kuja kufanya kazi. Unaamini kwamba Mungu anabariki, amini kwamba wachawi wanatengeneza laana. Unawashirikisha mambo yako watu ili iweje? Acha waone matokeo yatasema. Wewe endelea kukaa kimya. Leo niwafundishe kitu. 2021 unaenda kuwa tajiri kwa jina la Yesu. Inawezekana hamjui kwa nini huwa mnakatazwa kwamba usiseme. Hamjui. Kuna jini mmoja, yeye kazi yake ashughuliki na kumchanja mtu, ashughuliki kumnywesha mtu dawa, ashughuliki na chochote. Yeye kazi yake ni kuikamata sauti ya mtu imesema nini, kile kilichosemwa na ile sauti. Ile sauti anapoibeba, anaibeba vile vile moja kwa moja, anakwenda kuiweka kwenye chupa. Ile chupa inageuzwa juu chini, inafikiwa kwenye kaburi. Maana yake ni kwamba ulichokisema ambacho yule jini kakibeba, kama alivyokizika kwenye kaburi, ndivyo hivyo hivyo na jinsi lile jambo lako na lenyewe linavyokwenda kufa. Kuna watu hapa mpo ni mashahidi, wala sihitaji kuwauliza. Ni mambo yako mangapi baada tu ya kumwambia mtu akaanza kufa? Kama upo hapa, inua juu mkono wako tukuone. Yaani kama unajua kwamba kuna jambo lako au kuna vitu vyako, baada tu ya kuongea na binadamu fulani, yale mambo yakaanza kufa, inua juu mikono yako. Wewe mama, simama. Una umri wa miaka mingapi? Wewe ulimshirikisha dada ukiwa na umri wa miaka 23. Ulimshirikisha dada juu ya mtu ambaye alikuwa anakwenda kuishi na wewe na alikuwa ni wa baraka sana, akakuharibia. Ni sauti ndio ilitoka.
Ndiyo.
Lakini kilichotengenezwa kwa huyu mama ni nini? Ni kwamba kuanzia siku ile alipotamka, sauti yake ile ilibebwa kwenye chupa ya Vinto. Wangapi wanazikumbuka Vinto?
Waliweka kwenye chupa ya vimto. Unajua wanakingaje? Ulishawahi kuona moshi? Ukitaka kukinga moshi unaweka hivi nini? Chupa. Ule moshi wenyewe unafanyaje? Unaingia. Ndio jinsi walivyochukua sauti yake. Mama, unaishi na nani?
Naishi na mtoto wangu.
Eh?
Naishi na watoto wangu.
Unaishi na mtoto wako? Mume wako yuko wapi?
Alishafariki.
Ni kama ile vimto ilivyoweka kwenye kaburi. Kwa hiyo ujane wako wasiojua ujane wako watasema fulani kamua mtu, kumbe ni mtu alimtengenezea kitu. Kwa hiyo lazima hapa katikati aibuke mwingine wa kuja kuikamilisha ile. Kuna mtu ananisikiliza? Kuna mtu ananisikiliza? Nakwambia leo ni siku ambayo tunakwenda kuomba kama hatujawahi kuomba katika hii dunia. Ina maana, angalia sasa. Ina maana ili yule mama ile chupa iondoke kwenye ile kaburi, anahitaji na yeye mwenyewe auwe mtu, ndipo ataweza kuishi na mwanaume akadumu naye maisha yote. Niliwaambia leo ni siku ya unabii, eh? Leo ndo nakuwa nasema na nyinyi kwa jinsi ile. Kwa hiyo ujane wa yule mama ni unatokana na kile alichokisema yeye mwenyewe kwa mtu aliyemwamini. Unayemwamini ndiye anayekuua. Unayemwamini ndiye chanzo cha matatizo yako. Tunahangaika tu katika ndoa, lakini ni yule uliyempenda ndiye anayeumiza moyo wako. Sasa kama huyu unalala naye ndani anakuumiza moyo, vipi yule ambaye uko naye mbali, mnakutana tu eti ni rafiki yangu, ni ndugu yangu? 2021 mimi nakutangazia kama Mungu alivyonipa mamlaka ya kukuambia leo kwamba ukifunga kinywa chako na ukaendelea kufanya mambo yako, ndani ya miezi 12 ijayo wewe utakuwa ni binadamu atakayekuwa anakuona kwa sura nyingine. Kuna mtu ananielewa sema amina? Kuna mtu anaelewa tunasema nini? Sema Roho Mtakatifu, ingia ndani mwangu. Kuanzia leo nitasema kidogo na binadamu, nitasema na wewe sana. Amen. Ni kwamba tunaumizwa na wale tunaowaambia mambo yetu na sio wanaoona mambo yetu. Kwa nini ni wale tunaowaambia? Kwa sababu wanaichota ile sauti. Wangapi hapa wamezaliwa na kulia kijijini? Unakumbuka kwamba kijijini zamani wazee walikuwa wanakataa hamna kuita mtu jina lake usiku. Mnajua maana yake? Sasa ngoja nikwambie siri yake ambayo Roho wa Mungu ananionyesha. Piga makofi kwanza. Kuna jini mmoja, yeye anashughulika na majina tu. Akilipata jina la mtu kuanzia saa 1:30 usiku mpaka saa 11:30 alfajiri, anachukua karama zote za yule mtu. Na ngoja nikwambie, sio kuita mtu ovyo ovyo. Ni mtu ambaye unamuita, yaani mtu ambaye anaweza kufanyiwa haya mambo anayokuambia hapo. Ni yule ambaye wewe unayemuita uko nje, yeye muhusika yuko ndani. Yaani mimi nawashangaa, yaani yenye maarifa ndo amwandiki maandiko haya ya Biblia tu ndo mnaandika, wakati hilo ndo hamlijui. Maandiko Biblia unayo, lakini ni neno la maarifa ambalo unapewa na Mungu la faida. Wanachukua sauti kwa kufanya hivi. Leo naongea kinabii, siongei kichungaji. Na wapeni nini ambacho kimefanya mnaishi maisha magumu mlionayo? Kwa nini mnaenda kwa waganga mnaambiwa kwamba hauna nyota? Kwa nini unajiona kwamba hauna nyota? Ni kwamba mtu mmoja anakaa nje, anayekaa nje anakuwa na jini pembeni.
Yule jini akishafika pale, yule mtu anakuita Jenny, Abe, Morris, Rebecca. Kumbe unavoitika vile ndo nyota yako. Sema nyota. Sema tena. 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 Sema karama. Tena. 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 Ndo muda huu ambao karama inachukuliwa. Wenzetu ndo wanaita nyota, sisi tunaita nini? Karama. Kinachochukuliwa au kuharibiwa kwa mtu ni kitu kinachoitwa nini? Karama. Ukijiona unaishi maisha magumu, jua karama yako haipo. Mwenye karama huwa aishi maisha magumu. Amini nikwambie, aliye na karama yake ambayo iko sawa huwa aishi maisha magumu, kwa sababu karama ya mtu ni utajiri wake. Karama anaishi maisha ya furaha. Mwenye karama ana kibali kwa watu. Mwenye karama akifanya jambo linafanikiwa. Angalia mtu asiyekuwa na karama. Namba moja, mtu ambaye karama yake imenyofolewa. Namba moja, akifanya jambo linaishia njiani. Namba mbili, akifanya jambo alipati kibali kwa watu. Akipata kibali kwa watu ni cha msimu, baadaye kile kibali kinaondoka. Wangapi hapa mmepata kibali kwa watu ukaona sasa kupitia kwa huyu mtu mambo yangu yanakwenda kuwa mazuri, afu baadaye unaona lile jambo linaondoka fya. Inua juu mikono yako, tamka maneno haya, sema: E Mungu uliye juu, 2021 kuanzia leo nikiwa juu ya madhabahu hii, karama yangu inarejea kwa jina la Yesu, amen. Usiite tu mtoto ukiwa nje. Nataka nikwambie jambo moja. Baada ya kuhamia mjini, tumekuwa wajuaji sana, tumewadharau wale walio kijijini, lakini chanzo cha maarifa ya kuishi kwetu tunayapata kwa wazee walioko kijijini, si kwa vijana tulionao mjini. Vijana ulionao mjini wanajua mambo ya Instagram, wanajua mambo ya Facebook, wanajua mambo ya WhatsApp, wanashinda kwenye magrupu ya WhatsApp. Ndio maana siku hizi baada ya kuja simu janja, mjini wanaishi wambea, kijijini wanaishi watu wenye hekima. Ukitaka jambo lako lisambae mapema, mwambie mtu anayeishi mjini. Na ukitaka ulichonacho kiishie njiani, kaishi mjini. Wengi wenu mmetoka vijijini mkiwa na bahati, mmetoka vijijini mkiwa na akili, mmetoka vijijini mkiwa mnategemewa na familia. Baada ya kufika hapa mjini hamjui nini kilichofanyika kwenye maisha yenu. Karama yako haipo tena. Lakini nataka nikwambie jambo moja. Hapa mjini kila mtu amekuja kutafuta, ana kwao. Ndio maana wanaozikwa hapa mjini ni wachache, wengi wanasafirishwa kwenda vijijini. Wengine wanakataa kwenda kuzikwa vijijini, si kwa sababu hawapendi, kwa sababu kule hawana hata mahala pa kufikishia maiti yao. Kwa hiyo anaogopa aibu. Ndio maana wengi wanazikwa hapa mjini. Lakini ni nini kinachosababisha kuita? Na ngoja niwaambie, kama una mtoto mdogo nyumbani, kaangalie. Toka nje ya nyumba yako, nenda usimame dirisha la chumba alichopo mtoto mdogo, kamuite jina, atalia. Mdogo anajua kwamba ni mwiko mtu kuitiwa dirishani. Namshukuru sana mimi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa kuturuhusu turudi katika asili yetu ya Kiafrika.
Tutambue thamani ya miti hii aliyoiumba Mungu kwamba ina thamani gani katika maisha yetu. Sasa hivi mlokole, hasa wale wanaotembea na vitambaa kichwani, ukimwambia kwamba chukua huu mlonge utakuponyesha, utasikia anakuambia damu ya Yesu inatosha. Damu ya Yesu inatosha wakati yuko kitandani. Anakuambia mbingu ipo. Kama hapa duniani yamekushinda, mbingu utaiweza? Kuna vitu lazima ujiulize, ya duniani yamekushinda, ya mbinguni utayaweza? Wale mliokulia vijijini, zamani sisi wakati tuko vijijini, mkilala na mtoto ndani akilia usiku, mnajua nje kuna mtu. Mjini mtoto akilia, wanatafuta mafuta ya samaki kwamba kitovu inawezekana kinauma. Mtoto akiumwa wanapeleka kwa daktari wa watoto. Wakifika wanaambia huyu hana tatizo, hana tatizo. Labda tu tumpe labda dawa ya infection tu, kama ana infection atapona. Hamjui kwamba mtoto uliye naye ndani anaona kila kitu kinachozunguka ule nje. Anaona kila kibaya kinachokuja na anaona kila kibaya kinachoendelea. Ndio maana usithubutu kama wewe ni mwanaume kumpiga mke wako akiwa na mimba, mtoto aliye ndani ya tumbo anasikia. Usithubutu kama ni mama ukiwa umebeba mtoto tumboni mwako ukamfanyia mume wako jambo baya, mtoto aliye ndani ya tumbo anajua mama akamkosea baba. Na ngoja niwaambie, hujawahi kuona kuna watoto amemchukia tu mzazi, ukimuuliza anasema wala sijui. Yaani hata sijui chanzo cha kutokumpenda, sijui. Mama alishawahi kutukana hata. Alishawahi kufanyia baya hata. Baba alishawahi kutukana wala. Alishawahi kumpiga mama wala. Mpaka mama anamuita, mwanangu, kwani babako amekosea nini? Mbona mimi sijawahi kuambia kama baba wako alishawahi kufanyia? Anasema mama, hamna, simpendi tu. Rudi wakati wa mimba. Jambo lingine ambalo Mungu ananionyesha, mtoto akiwa mchanga anasikia kila kitu kinachoendelea katika familia. Unaposikia Yesu anawapa watoto kwamba waacheni watoto wadogo waje, alikuwa na maana kubwa kwamba wao ndio pekee waliopewa mamlaka ya kusikia chochote kutoka kwa Mungu na kujua shetani anafanya nini. Wako huru. Kwa hiyo kama una kalama, kama ulishawahi kuitwa ukiwa mtu akiwa nje, wewe ukiwa ndani, kama watu walikuwa ni wabaya, basi kile ulichokuwa nacho wamechukua. Na hii Mungu amekuwa akinionyesha kwamba niwaambie kabla mjaingia 2021, inafanya watu wengi sana wanaishi maisha ambayo ni mabaya. Dada uliyekaa hapa mbele mwenye nguo ya kijani, karama yake ilichukuliwa akiwa na siku 18. Na baada ya kuchukuliwa karama akawekewa na alama kabisa katika mwili kwamba huyu karama ipo.
Yes. Zoom, man of God.
Kwa hiyo na alama ipo juu ya mwili wake.
Yes.
Mkimwangalia mtamwona kwenye mguu wake wa kulia ana alama ya V ambayo imeangalia kushoto, ni kubwa. Maana yake nini? Ni alama kwamba huyu hamna kitu, atakuwa anaishi maisha ya wastani, si maisha ya kutoboa. Lakini aliitwa akiwa nje, mtu akiwa nje, yeye akiwa yuko ndani. Wangapi sasa? Kaka, ni wangapi sasa ambao haya yamefanyika? Na hapa mnakuja tu. Naenda kwenye maombi. Kuna maombi utaomba haujibiwi. Mpaka unaweza kuona watumishi wa Mungu wote kama vile hawana upako. Kumbe ndani mwako upako unakuja ukuti kitu cha kufanya kazi.
Yaani kwa kawaida ya upako. Upako uko hivi. Upako unapokuja kwa mtu, unahitaji ukute yule mtu ana kitu ambacho kile kitu kinapokea ule upako, kinaanza kufanya kazi. Upako ni sawa na mafuta ya petroli. Yakiwa kwenye kuni, ukiwasha zile kuni zinafanyaje? Zinafanyaje? Sasa kama umepeleka upako, kama nilivyokuwa naomba, nikipeleka upako kwako, kama ndani mwako hamna karama, maana yake ni kwamba upako unapita tu, unatafuta kwenda kwa mtu mwingine. Wangapi hapa mmeombewa na mpokei? Wangapi mmeombewa na mpokei? Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini? Karama ya kupokea ndani mwako haimo. Kama yule mama pale alifundishwa uchawi baada ya kuwa ameondolewa karama yake. Kwa sasa hivi ni haki yake kuroga na kuua, sababu ndio kilichobaki kwake kufanya. Sababu karama nyingine hana. Aliondolewa karama ya kawaida akapewa karama ya uchawi. Mwenyewe shetani ameshakuja kumuonyesha mmoja wa kuua. Tayari kashapata nyama. Na tusipoomba leo anaila. Ashindwe ushindwe wewe umerogwa. Atashindwaje wakati maneno yako unayoyatamka ni sawa na maneno ya kanga ya ufi? Hayamchomi mtu kisu. Zamani nimekuwa nilikuwa nasikia mama zangu wanasema maneno ya kanga hayaui, vaa kanga kumi, mimi nitaendelea na mambo yangu. Maneno ya kanga hayafanyi nini? Hayaui. Ni sawa na maombi ya Mkristo, hayaleti mabadiliko yoyote. Wanaomba, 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 wanafunga, wanatoa sadaka. Mpaka inafika mahali mtu anajiuliza, sadaka zangu hizi ningejua, ningetunza, leo zingenisaidia. Ni kwa sababu gani? Hakuna unachokipata kinachotokana na ile sadaka yako. Karama ndani mwako haimo. Sasa kunja mkono wako wa kushoto, weka mbele. Ukiona una chale moja, sasa hivi ninavyoongea, kwanza inua mikono yenu ya kushoto wote juu. Inua mkono wa kushoto juu. Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa chochote kilichofanyika katika maisha yangu cha kuondoa karama yangu kionekane, kwa maana karama yangu imeondolewa kupitia mkono wangu wa kushoto kwa jina la Yesu. Kuanzia hivi sasa, Roho Mtakatifu unionyeshe kile ambacho kilifanyika au kimefanyika au kinatarajiwa kufanyika kwenye maisha yangu, ili leo Roho Mtakatifu ajidhihirishe. Inua mikono yote miwili. Sema Bwana Yesu, leo ni siku ya ukaguzi maalum kwa ajili ya kuondoa vilivyokuwa vinazuia uhai wangu, baraka zangu, maendeleo yangu na kibali changu. Nimeinua mikono yangu, utofautishe mkono wangu wa kushoto na mkono wangu wa kulia. Kama nilichanjwa chale kwenye mkono wangu wa kushoto, kuanzia hivi sasa Mungu ionyeshe, kwa maana leo Roho Mtakatifu anafanya ukaguzi ili niingie 2021 nikiwa salama, nikiwa wa baraka, nikiwa wa tofauti, nikiwa mzima, nikiwa mwenye kibali, nikiwa tajiri, nikiwa mwenye maendeleo, nikiwa na watoto, nikiwa na baraka za uzao, nikiwa na biashara inayosonga mbele, nikiwa kila ninalolitamka linakubalika mbele za watu. Ee Roho Mtakatifu, kwa kunionyesha alama hii, imani yangu mbele ya Yesu inaenda kuwa thabiti, inaenda kuwa imara. Amen. Inua juu mkono wako wa kushoto. Sema, Mungu wa Nabii Nyakia, Ndiye Mungu wa Eliya, ndiye Mungu wa Elisha, ndiye Mungu wa Ibrahimu, ndiye Mungu wa Isaka, ndiye Mungu wa Israeli. Ingia katika mkono wangu wa kushoto kuanzia sasa, funua chale iliyochanjwa juu ya mkono wangu wa kushoto na wachawi na waganga na majini na mapepo na wasoma nyota, ili leo Yesu Kristo afanye urejesho na Roho Mtakatifu arejeshe kibali changu na jeshi la malaika likatende mambo makubwa. Amen. Leo tuna ibada ya taratibu, lakini ni ibada ya kwenda katika level nyingine. Mwambie jirani yako, leo tuna ibada ya next level. Sasa kunja mkono wako wa kushoto. Angalia kwenye mkono wako wa kushoto, utaona kuna chale. Kama kalama ndani mwako haimo, utaiona chale. Kunja hivi hivi ili ngozi ibane. Wewe ukishaiona tu simama. Ukishaiona tu chale, wewe simama hapo ulipo. Au wengine usiwaonee aibu, mmekutana nao hapa kanisani, hawakuhusu. Ni chale moja tu utaiona juu ya mkono wako wa kushoto. Ukiiona tu wewe simama. Ni kimstari tu kimepita cha. Kuliko kuona haipo, bora umfuate jirani aliye karibu, mwambie aisee, wewe nisaidie kuangalia vizuri. Roho Mtakatifu aingie ndani mwa mtu, kila lililokuwa limejificha leo lionekane. Unakwenda kuingia mwaka 2021 ukiwa ni mtu wa kitofauti kabisa. Yaani hao wote mnaowaona wamekaa, wengi wao wana chale kwenye mkono wa kushoto. Mnaowaona wamekaa. Wengine mpaka wanajiuliza, sasa nisimame, si kama nimeshaiona si ipo, akitamka atasema nikiwa hapa hapa, haupokei. Yaani hapa mlioko hapa ambao wana karama hawazidi watu 50 hapa. Walio na karama hapa hawazidi watu 50. Watu hapa kuna watu wanajitutumua, anasema simama kama unayo hiyo chale, mpe mwingine. Kama huyu uliye naye ameona hajaona, nenda kwenye dirisha mtu mwingine akuangalie. Wewe nenda kwenye dirisha palipo na mwanga, mtu mwingine akuangalie. Mungu ananiambia bado hawajasimama, wengine wapo.
Uliye mbele tazama nyuma, muonane na wanyuma, mjione mpo wangapi. Hivi sasa kama kanisani una watu hao wote hawana karama, unadhani kuna nini hapo? Unaomba maombi gani ambayo yanapita? Wote hao hawana karama. Na bado tunaendelea kuangalia vingine. Maana karama kwenye mwili wa mtu inaondolewa katika sehemu tano. Sehemu ya kwanza ni kupitia kwenye juu ya kiganja cha mkono wa kushoto. Sasa hao wote nyinyi hamna karama. Ina maana kwamba maisha mnayoishi nyinyi ni tia maji tia maji. Wanaita watoto wa mjini ni yale maisha ya kuungaunga. Yaani leo una baraka, kesho hamna kitu. Kesho umebarikiwa, kesho kutwa hamna kitu. Kesho una kibali, kesho kutwa hamna kitu. Ndio maisha mnayoishi. Uongo ukweli? Uongo ukweli? Sema kwa sauti, Bwana Yesu, kuanzia leo, sehemu ya kwanza ya kilichofanyika kwenye maisha yangu ambacho kinafanya naishi maisha ya shida, sina kibali mbele za watu, kila ninachofanya kinaishia njiani, uzao wangu ni wa shida, baraka zangu ni za misimu, ndicho hichi kilichofanyika na majini na wachawi na waganga na wasoma nyota na mapepo kwenye mkono wangu wa kushoto. Kuanzia leo, chale iliyoondoa karama ndani ya mwili wangu haitafanya kazi tena. Sema Yesu shusha moto. Yesu shusha moto. Yesu shusha moto. Shusha moto. Shusha moto. Shusha moto ulao. Shusha moto ulao kwa jina la Yesu. Kuanzia leo neema yangu iliyokuwa imeondolewa imerejea kwa jina la Yesu. Amen. Sijakwambia ukae. Nataka nikufute kabisa hicho kitu kwa mkono. Nataka nikufute hicho kitu kabisa. Ninapokuambia kwamba leo ni ibada ndefu, amini kwamba 2021 mimi naumia leo, lakini wewe utaenda kufurahi kwa jina la Yesu. Na kuwekea mafuta juu ya hilo eneo, wewe unakuja umelishikilia hivi tu. Ukifika hapa mtumishi wa Mungu anakuwekea mafuta, hautaonekana na karama yako inarejea kuanzia leo kwa jina la Yesu. Wanaokuja kwenye mstari huu wanapita hivi, wanazunguka. Tumeelewana eh? Ili tusigongane hapa, si ndio? Wa mstari ule kule mnakaa kwenye kiti chenu. Kaa kwanza. Mstari huu mnapita hivi, mnakwenda hivi. Mstari huu mnapita hivi, unarudi, unakwenda kule nje, unarudi kwenye kiti chako. Amen. Alafu ninyi hapa, hawa huko wakimaliza, nyie wa huko mnaungana huko. Sawa? Mnakuja, yani mnakwenda mnapitia huku hivi, mnarudi hivi. Imeeleweka vizuri? Imeeleweka vizuri? Sasa inua juu mikono yako tuombe. Kanisa zima tusimame sasa tuombe. Tunafanya ukaguzi leo. Maisha uliokuwa unaishi 2021, wewe unaenda kuwa ni mtu mwingine kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, kuanzia sasa nimechukua hatua madhubuti na iliyo imara, na wala sina shaka ya kwamba alama ya kuzimu ambayo walitumia kuondoa karama yangu, kuondoa kipawa changu, kuondoa kipaji changu iliyofanywa na shetani kwenye mkono wangu wa kushoto, kuanzia leo, Mungu uliye hai, naitazama madhabahu na hapa kwamba Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa Nabii Nyakia, ndiye Mungu wa Eliya, ndiye Mungu wa Elisha, ndiye Mungu wa Ibrahimu, ndiye Mungu wa Israeli. Kuanzia sasa karama yangu baada ya kutiwa mafuta inakwenda kurejea kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Sina mwingine kama wewe
Nataka watu watano. Hao wanakuja wanapita hivi.
Yesu, wewe waweza.
Piteni. Zunguka hapa.
Yesu, wewe waweza. Sina Mwingine kama wewe. Oh, Yesu, Yesu, waweza, Yesu waweza, sina mwingine kama wewe, sina mwingine kama wewe, sina mwingine kama wewe, sina mwingine kama wewe.
Asante Yesu kwa kuzaliwa kwako. Asante Yesu kwa kufa kwako. Asante Yesu kwa kufufuka kwako. Kuanzia leo karama yangu iliyokuwa imekufa imefufuliwa. Damu ya Yesu imenikomboa. Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu, unilinde kuanzia leo. Hakuna kibaya tena kitakachofanyika kwangu, kwa jina la Yesu, amen. Roho yangu imeanza kufurahi. Kwa najiuliza sana, kwa nini watu unaombea wabarikiwi? Kumbe ni sawa na kumwaga maji kwenye pipa ambalo chini limetobolewa. Unamwaga yanajaa, baada ya muda yanafanyaje? Ndivyo jinsi ulivyo. Unaporudi kaiangalia mpaka familia yako nyumbani. Ukimkuta amechanjwa mkono wa kushoto, ujue huyo hamna kitu, kabaki binadamu ambaye anaishi. Tafakari tu maisha uliyokuwa unaishi yakoje. Sasa kuna alama ambayo mtu anawekewa kwenye mkono wake wa kulia. Ukiwa na hiyo alama kwenye mkono wa kulia, wewe unalogwa muda na wakati wowote, ugonjwa unaingia kwako, hauna kinga katika mwili wako. Sijaisema bado, wala msiangalie, hata mkiangalia hamtaiona, sababu mnayo. Hata hii si mlikuwa nayo eh. Sasa hii utaangalia ndani ya siku 90, hata akija nani aitafute kwenye mwili wako hataiona tena. Ndani ya siku ngapi? 90, hata aje nani hataiona tena. Kuna alama ambayo Mungu ananionyesha iko kwenye mkono wa kulia. Alama hii ambayo iko kwenye mkono wa kulia, maana yake ni kwamba mkono wako ni kama maji. Ukishika hela unaondoa thamani ya ile hela, na yenyewe unakaa mkono gani? Wa kulia. Hela mfukoni huo unaweka kwa mkono gani? Kwenye kuhifadhi huo unaweka kwa mkono gani? Tutaiona muda sio mrefu. Na kwenye hiyo mtainuka karibia kanisa zima. Yaani kama wewe hauna, unaniangalia, kama hauna mimi naacha kazi ya Mungu. Na bila mimi kuisema, chunguza vizuri kwanza mkono wako, chunguza, hauioni. Sababu ilipo imefichwa mpaka niombe ndio itokee juu. Chunguza tu mkono wako. Nani ameona alama ya namna gani? Yaani kama umechunguza umeona alama ya namna gani kwenye mkono wako wa kulia? Eh? Unaona kawaida eh? Maisha yako ndio hivyo hivyo yalivyo kawaida. Leo ni siku ambayo Mungu anafanya uchunguzi. Sio mnaenda hospitalini kufanya vipimo. Wanafanya vipimo ili wajue nini? Wakishajua ugonjwa unafanyaje? Ukishatibiwa, ukipona, Leo ni siku ya matibabu. Hamjaona? Wote hamjaona? Nani ana kidole kile kirefu? Kile kirefu kabisa kwenye mkono wake wa kulia, inua juu mkono wake. Nani ana mkono wa kulia ambao una kidole kile kirefu? Inua juu mkono huo. Yaani huo mkono uinue juu. Unao eh? Kunja vidole vingine, acha kidole cha katikati tu. Kuanzia sasa, alama iliyokaa juu ya mshipa wa kidole kirefu cha mkono wangu wa kulia kuanzia sasa ionekane. Kuanzia sasa ionekane. Kuanzia sasa ionekane. Roho Mtakatifu, kuanzia sasa alama ya kuondoa fedha na kuharibu uchumi kwenye maisha yangu na kwenye uzao wangu iliyowekwa kwenye mkono wa kulia kuanzia sasa ionekane tena tena tena. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Amen. Wa kulia utaona una alama ya V, una alama ya V imeangalia huku hivi, ni kidogo tu kimekaa ta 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 ta. Fanya hivi, anzia kwenye kidole hapa hivi, njoo mpaka hapa hivi, njoo mpaka hapa hivi, utaiona inawekwa sehemu hiyo, inawekwa sehemu ya kwanza, sehemu ya pili. Basi nani ameshaona asimame? Yaani wewe kama umeshaona haraka haraka simama tu, ujue wewe maskini. Yaani wewe umiliki. Yaani wewe ni wa kuomba tu. Yaani kama umeshaona wewe simama. Yaani ujue kwamba wewe ni maskini, upati hela, ukipata kwako zinakuja zinaondoka. Leo umaskini kwako unaondoka kwa jina la Yesu. Angalia vizuri. Yaani ukiona uliye naye hana jicho la Roho Mtakatifu, hama, nenda kwa mwingine. Hata kama ni mumeo, hama. Ukipata maisha bado ataendelea kuwa mumeo. Inawezekana wote mmepigwa upofu. Niliwaambia kwamba ibada ya leo itakuwa ni ibada ambayo Mungu atawafanyia mambo makubwa sana. Nenda mpaka sehemu, yani bora uhangaike uende mpaka nje kwenye mwanga, lakini uone. Utapata kutoka wapi? Si ndio mwanzo wa kuchukia kanisa, unawachukia washirika, kumbe washirika wenyewe wameshapigwa. Kwa mtindo wako utapata fungu la kumi, utalitoa wapi? Unaona wanazidi kusimama tu. Oho, yule naye amesimama. Huyo naye amesimama, huyo naye amesimama. Mama yangu. Mama yangu. Bibi hapa mbele naye amesimama. Sasa huyu bibi unaona sasa. Sasa utajiri atapeleka wapi tena? Kashakuwa maskini huyu. Mungu afanye sasa maajabu kupitia kwenye uzao wake. Wameisha niombe. Kimbia kwenye mwanga vizuri uangalie kama uoni kwa ndani. Hii ni siku ya neema leo, haitajirudia tena. Tafuta mtu akusaidie. Ndio maana ukienda hospitali fulani wanakuambia hapa hatuoni, nenda hospitali nyingine. Unatoka unaenda hospitali nyingine. Kuna sadaka hapa kanisani? Kuna fungu la kumi hapa? Tunaweza kuwachukia watu kwamba hawataki kumtolea Mungu, kumbe washapigwa.
Sasa wote na sema Bwana Yesu, ibada ya leo, kila lililofanyika litaondoka.